Kuna kilomita 39 za kutoka Ngaresero mpaka Engaruka. Katika barabara hii hakuna eneo lina maumivu makubwa kama hili. Tukiweza nalo likapewa kipaumbele, litasaidia sana kufungua fursa nyingi za upande huu.
Sasa najua ujenzi wa barabara ni gharama kubwa, gharama kubwa. Tunamshukuru Mungu tumekamilisha kipande hiki, na niwaahidi hiki kipande kilichobaki kwenda Mto wa Mbu tutakifanyia kazi, tutakimaliza. Lakini kwa kuanzia, Mhandisi Kasekenya huko hapa, hebu anza na zile kilomita 39 pale Ngaresero kwenda Engaruka. Bajeti yako inasomwa lini?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, bajeti ya ujenzi na uchukuzi inasomwa Jumatatu tarehe 22.
Haya, sasa ikiwa kidogo sana, zile kilomita 24 za tabu sana pale nizione kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi Jumatatu. Tunataka wananchi hawa wafanye biashara yao vizuri. Tunataka watalii waje waone uzuri wa nchi yetu hii. Sawa? Hilo tumemaliza. Sehemu nyingine ya barabara tutaendelea nayo, na Mheshimiwa Mbunge mahiri, fuatilia hiki kipande. Mimi nimekipita, eh? Si ndio? Na kama nilivyowaambia ni gharama kubwa sana kujenga barabara. Kilomita moja shilingi ngapi siku hizi?
Ni wastani wa bilioni 1.8.
Bilioni 1.8. Sasa zidisha mara 49 ni mabilioni, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba ndugu zangu, miundombinu ya barabara hii na hivi vipande vitakavyojengwa tuvitunze. Tunaelewana? Tuvitunze.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, usanifu kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mto wa Mbu Loliondo umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni Wasso hadi Sale ambayo hii leo utaifungua na kilomita 49, na sehemu ya pili ni Sale hadi Ngaresero yenyewe na kilomita 57.4. Sehemu ya tatu ni Ngaresero hadi Engaruka yenyewe ina kilomita 39.2, na sehemu ya nne ni Engaruka hadi Mto wa Mbu ambao yenyewe ina kilomita 60.9. Mgawanyo huu ulifanywa katika usanifu uliofanywa na kampuni iliyotajwa hiyo ya Kyongdong. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utekelezaji wa ujenzi ulianza kwa sehemu ya kwanza ambayo leo utaifungua inayoitwa Wasso hadi Sale yenye kilomita 49. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sehemu hii imekamilika kwa 100% na ndio maana leo hii tunaomba uweze kutufungulia.